Ajali ya moto yateketeza duka la mzee Makame John huko Jimbo Kisiwani Mafia. Tukio hilo limetokea jana majira ya saa 3 asubuhi na kuunguza vitu vyote vilivyopo kwenye duka hilo, kama hapa baadhi ya mashuhuda wanavyoeleza.
Alija katika chumba cha duka, nikamwambia panda kwenye meza yako ya biashara hiyo. Alipopanda pale sasa, nikabidi mimi nikajaribu kuling'oa lile dirisha, lakini imeshindikana. Nikamwambia penyeza miguu katika zile nondo, dirisha la nondo, katika yale madirisha yake ya nondo yale, kupenyeza kwa miguu mule. Basi na akafika mwenzangu mmoja, tukasaidiana kumvuta, akaja kukwama sehemu ya mapaja. Tukajitahidi tena, akaja kupita, akaja kukwama sehemu ya kifua. Tukajitahidi kwa sana kwa sana kwa sana, tukapata kumtoa, lakini kule mlangoni aliko katokea ilikuwa shaungua moto, kachubuka mwilini, kukoboka, yani maana yake.
Nditi Waziri ni mwenyekiti wa kijiji cha Jimbo, amethibitisha kutokea kwa moto huo pamoja na kuwataka wananchi hasa wafanya biashara kuwa waangalifu katika maduka yao juu ya vyanzo vya moto vinavyojitokeza holela ili kukwepa hasara zisizo za lazima.
Hiyo niwaambie tu kwamba moto hauzuki. Moto unakuwa na sababu ambazo za msingi tunazozifanya, lakini ikishatokea dhari, kila mmoja anakwepa, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, lakini moto hauzuki kwa kuja kuchomewa. Watu wanafanyana vitu, tunafanya vitu vile vya kutokuwa na uangalizi wa moto. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu watu tuwe makini, wananchi, kwanza tujue moto tunapookoka moto sehemu gani, madhara yake ni nini.
Kutoka kijiji cha Jimbo Kisiwani Mafia, mimi Hadija Waziri wa habari za Mawio.